Karibu mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kutoka huko Nakuru ambapo juhudi zinaendelea za kuitafuta ndege ya helikopta ambayo ilitumbukia katika ziwa Nakuru mapema alfajiri ya leo. Na kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa halmashauri ya safari za ndege humu nchini ambaye ni Gilbert Kibe amesema helikopta hiyo ilikuwa na rubani mmoja mwanamume pamoja na abiria wengine watatu wa kiume na mmoja wa kike. Kwenye taarifa hiyo, Kibe amefafanua kwamba helikopta hiyo ilimilikiwa na kampuni ya Flex Air Charters na huendeshwa na rubani Butsi Mutiso. Helikopta hiyo ilianguka muda mfupi tu baada ya kupaa angani alfajiri, na hadi sasa wapiga mbizi kutoka kikosi cha jeshi la wanamaji kinatarajiwa kuendelea na shughuli ya kuitafuta ndege hiyo. Dalili zinaonyesha kwamba hakuna uwezekano wa watano hao kuponea kulingana na jinsi ndege hiyo ilivyozama ndani ya ziwa hilo. Mwanahabari wetu Victor Ogale anafuatilia kila hatua ya taarifa hiyo akiwa katika ufuo wa ziwa Nakuru. Na basi Victor, tunaungana naye kwa njia ya simu ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo. Na mtazamaji, inaarifiwa kwamba kidogo tumepata matatizo ya mawasiliano na tutaweza kurejea kwake pindi tutakapompata ili aweze kutueleza jinsi hali ilivyo sasa, iwapo wamefanikiwa kupata ndege hiyo na wale ambao walikuwa wameiabiri wapo wako hai ama wameaga dunia. Tukiendelea na taarifa zetu mtazamaji, huko Turkana abiria wapatao 18 waliponea kwenye mkasa wa basi walimokuwa wakisafiria kusombwa na mafuriko baada ya mvua kubwa kunya hapo jana. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Kalimorok, Lokichar, kwenye barabara ya kutoka huko Lodwar ama kutoka Kitale kuelekea Lodwar. Wahudumu na shirika la Red Cross walifanikiwa kuokoa watu wazima 14 na watoto 4. Abiria 26 walifanikiwa kujiokoa. Waliojeruhiwa walipelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi. Na mtazamaji, maafisa wa IEBC wa kusimamia marudio ya kura za urais huko Samburu wametishia kususia kazi hiyo siku ya Alhamisi kutokana na kile ambacho wanasema maslahi zao hazishughulikiwi ipaswavyo. Maafisa hao wapatao 200 wamekuwa wakipokea mafunzo kwa siku 4, lakini sasa wanasema hawawezi kujikimu kutokana na IEBC kukosa kuwalipa posho zao inavyostahili. Wanasema kwamba kwa siku hizo 4 wamelipwa shilingi 1,000 pekee badala ya shilingi 4,000.
Money, money, tunataka pesa.
Do what you want to do and I go.
Hata hall haitatukataza kuongea. By the way, that is where we can talk.
Excuse me. IEBC officers
Are saying we will not be taken for a ride in this election this time. And there was no accommodation. This is a hardship area. It's known by everybody. All this country knows it very well. So we have been here for 4 days. People have been tarmacking, coming to and fro. They have not been getting food. Nothing, nothing, nothing. The IEBC officials are refusing to address this issue. We say until otherwise, this thing is coming to a stand.
What we are bitter here about is that the lodging goes for 1,200 shillings here. People have been spending for 4 days, no supper, only lunch here. We are being provided lunch. And somebody is telling us that we are going to be paid 250 per day, supper included, Accommodation in the evening included, transport included. Is that logical? No. We don't want that thing. Why is the IEBC budget? Is this county different from the rest of the counties in Kenya? We say that, and we are going to take this stand very firmly. If we are not paid in accordance to the budget of IEBC, no election. No election. No that reform, no election.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, wito umetolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa NASA Raila Odinga kuketi na kuzungumza kuhusiana na masuala yanayoonekana kuteka nyara umoja na utangamano wa taifa hili. Ni wito ambao ulitolewa na baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu ambao walizungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi mapema leo.
We appeal to the President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, and Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga to take positive steps to ensure Kenya does not slip down the path of anarchy. Secondly, we appeal especially to the President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, to take measures, including dialogue, to ensure that the current challenges facing the country are urgently addressed within the frameworks of the Kenyan Constitution, its laws, and for the well-being of the Republic of Kenya. Fourthly, we appeal to Honorable former Prime Minister Right Honorable Raila Odinga, who has fought honorably for this country, to focus on peaceful methods and tools to address the current grievances. We appeal to all political leaders to soften political rhetoric that is otherwise damaging to the Kenyan social fabric. As leaders of this country, you have a solemn responsibility to hold Kenya together. A house divided cannot stand. To the IEBC, the country is counting on you. The country is counting on you, the IEBC, to do all that is in your power to deliver a credible election. To the people of faith, you have a unique responsibility to provide guidance and counsel to our leaders and our citizens at this hour of need. To our fellow Kenyans, this country belongs to you and all of us. As sovereign citizens, the fate of this country rests in your hands. We remind Kenyans that no one is immune from the consequences of potential instability. As such, we call on the leaders of this country, both in government and outside government, to use their wisdom and save us from the ghosts that have consumed some of our neighboring countries. As Muslim professionals, we call for an urgent national dialogue to address the political challenges facing Kenya. Years from now, let us look back and say this was the moment we were most proud of as our country. That is why we would like to appeal to your best hopes and not your worst fears. May God bless the Republic of Kenya. Thank you.
Can I to the one for the Swahili version? In Swahili, you want Swahili version?
Na mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 84 kutoka kijiji cha Kwandege, kaunti ndogo ya Subukia, anaomba serikali kumhusisha kwenye orodha ya watakaopata fidia kutokana na dhulma na mateso ya wabeberu kabla ya Kenya kujinyakulia uhuru mwaka wa 1963. Teresia Nyambura alizungumza na mwanahabari wetu Victor Ogale.
Gatheri karĩa karokoteni twathiaga tũkenete, gatheri karĩa karokoteni karugĩtwo na ndiramu.
Teresia Nyambura anaimba nyimbo walizokuwa wakiimba wakati wa vita dhidi ya mbeberu, wakati mashujaa wa Mau Mau wakiwa vitani. Kwa Teresia, mateso walioyapata chini ya uongozi wa mbeberu ulimfanya akalemaa kabla ya yeye kuhamia eneo la Subukia kutoka kaunti ya Murang'a alikozaliwa.
Teresia anatuelezea kuwa kumekuwa na watu bandia wanaojidai kuwa wapiganiaji wa Mau Mau na hivyo basi kuwafanya yeye na wenzake kukosa kufidiwa kama walivyoahidiwa.
Nirwo ndĩ Nyandarua no ndionire.
Wakati after independence kuna wale wenye walipata mashamba huko Nyandarua kwenye walikuwa, lakini hakupata chochote.
Rĩu ũrona mbura nĩ ĩgũikia no ti mũndũ
Kuna wenye walipatiwa mashamba wakagawiwa, lakini kwake hakuna kitu yote alipata. Juu kama hapa mahali anakaa ni kununua alinunua.
tondũ mũnene ũcio cibũ ũcio rĩ anagĩrĩra igũrũ na ndege atĩ mwĩyumĩriei na tũthĩgĩ tũigũ andũ a Mau Mau.
Ndio walikuwa wanasema huenda watakompensetiwa. Hasa kuna nini waliandikisha huko, alafu wakaambiwa wangojee, alafu kitu kaa latest kitu kaa mwezi wa 10 watakuwa wakipata pesa. Sasa kutoka wakati huo hiyo shughuli ni kaa iliisha.
Teresia aliolewa mwaka wa 1957 na kupata wana 9 ingawaje wanne waliaga dunia. Mwaka wa 1962 alipata kutoroka na kuja kaunti ya Nakuru alikopata kibarua katika kampuni moja ya kahawa iliyomilikiwa na mbeberu, wakati huu akilipwa mshahara wa shilingi 5 kila mwezi. Hapo baadaye alipata kuzihifadhi na zilipofika shilingi 1000 akapata kununua kipande hiki cha ardhi cha ekari 5.
Ndoka gũkũ rĩ, to wĩra wa gũkĩandĩkwo nĩ mũthũngũ ĩ nĩgetha rĩu wone tũbeca tũu wone kamũgũnda.
Kwake kazi yenye alikuwa anafanya sana sana ni kulima, walikuwa wanafanyia bado wazungu kazi. Na sasa ndio akapata hiyo pesa kidogo, hiyo ndio ametumia kusomesha watoto wake, ndio ametumia kama hii shamba, ndio amenunua na hiyo.
Ũgakĩonganĩrĩria ũraheo kamũgũnda kanini.
Kwa sasa anaishi na mwanawe na mjukuu ambaye humsaidia katika kazi za nyumbani pamoja na ukulima, akitaraji kuwa atapata kufidiwa. Victor Gale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amewaonya wanasiasa wa mrengo wa NASA ambao wamedai wanashirikiana na baadhi ya wafanyikazi wa tume ya IEBC kuvuruga marudio ya kura za urais. Alikuwa akizungumza na wanahabari mapema hii leo ambapo alisisitiza kwamba kura lazima zipigwe tarehe 26 Oktoba ambayo ni Alhamisi wiki ijayo.
To sabotage this permanently. With the IEBC, the first tactic includes inducing the commissioners to resign at critical points in the process in order to sabotage the process. The second strategy is to commit them to continue making public statements which imply that the commission is not able to conduct elections on various excuses. I will read this. This scheme is in full gear, and one commissioner has already betrayed Kenya, picked their loot, and is now an icon in the conspirators' scheme of things. Without citing any incident or placing before a court of law any person or institution who has substantively moved to influence their decision, the compromised commissioners have continued issuing private and public statements to the effect that powerful forces have been interfering with their work, even as they continue clandestine engagements with the conspirators. The government would want to note with appreciation and much pride that several members of the judiciary and IEBC, both the commissioners and key personnel, have been approached and flatly refused to betray the Constitution of Kenya. They are performing their professional duty according to their oath of office. The government takes this opportunity to salute those as true heroes of Kenya. Yesterday was Mashujaa Day. Those people who put Kenya first even in their professional offices, in spite of the size of the bribe, those are true Kenyan heroes who will remain in the just side of this country's history, even as they have to withstand very vicious and savage attacks through other means like the social media, where some of them have branded every name on the, or every bad name in the world. Some in the social media have been called murderers, they have been called witches, but this is the price you pay for being patriotic to your country. At least they don't have to withstand bullets like some Kenyans have to do. Among the public, the plan which is under investigation Is to acquire illegal firearms and issue them to hired criminals. These firearms are being used to look for opportunities to injure, maim and kill very innocent Kenyans under circumstances where it can be conveniently blamed on the police. Of course, this is aimed at bastardizing any law enforcement effort to ensure that use or threat of use of violence against Kenyans exercising their fundamental rights and freedoms is stopped. It's very unfortunate that the leaders, the team leaders of this conspiracy, especially in radicalizing wananchi, are no longer referring to any law or the constitution. They are simply referring in vague terms to the will of a few individuals here and there, using the names of their leaders, and in the process making the public feel insecure.
Na huko mjini Nakuru, kundi moja la vijana kutoka mtaa wa mabanda wa Pondamali linatumia talanta zao kueneza amani. Vijana hao wapatao 20 wanatumia nyimbo, mashairi na densi kueneza amani haswa katika mitaa ya mabanda mjini Nakuru. Victor Ogale na taarifa hiyo.
Wakiongozwa na Clinton Odhiambo, kundi hili hufanya mazoezi kila jioni kabla ya kuelekea mitaani kulingana na ratiba yao.
Na tuwashow kenye tunahitaji ni upendo na amani. Juu hao ni kubonga na sisi tunagongana.
Clinton ambaye hana wazazi ni miongoni mwa walioathirika kutokana na ghasia za uchaguzi mwaka wa 2007 2008, wakipoteza mali yao yote na kumwacha kirandaranda mitaani.
Na kulikuwa watu wanakuja na food nini. Unajua
Baada ya uchaguzi wa 2007, ghasia mjini Nakuru zilianza katika mitaa hii ya mabanda magharibi mwa mji huo kama vile Ronda, Pondamali, Free Area na Kaptembwa. Na ndiposa kundi hili la vijana limekuwa likitumia talanta zao kueneza ujumbe wa amani maeneo hayo.
Hatutaki Kenya ishe leo ama hiyo tarehe 26. Tunahitaji iendelee. Juu hata bro wangu ndafurahi nikimuona form 4 na akifanya mtihani.
Hao walikufa wengi, majirani kwanza wenye unajua.
Clinton ambaye ni mtunzi wa mashairi alitunga mashairi kadhaa, jambo ambalo amekuwa akifanya tangu akiwa kidato cha tatu mwaka wa 2014. Licha ya kuwa baadhi yao hawana kazi na hutegemea vibarua, ombi lao ni kwa viongozi kukoma kutumia vijana kujinufaisha haswa katika visa vya uvunjaji sheria.
Saa hii tunapiga kelele tunasema sijui Raila na Uhuru. Tukiangalia kutoka juu, hatuwezi tukikumbuka ile wakati tulikuwa tukisoma graph. Graph hakuna wakati ilikuwa imeanza juu. Tukianza juu inakujaga inaanguka chini.
Vita ilitupata Mwariki. Kuna watu wengi walipoteza mali, walipoteza familia. Kuna baadhi hata vijana wenzetu hii size yetu wengi waliadharika sana. Kuna wenye waliuliwa, kuna wenye walichomwa. Hata si kulingana na familia yangu ilikuwa hata si kidogo, hata si tuingie kwa hiyo miadarati ya vita, but hatukuingia hapo.
Mayutu huko hivyo, mke huko hivyo, hata mkiwa huko hivyo ghetto, nyinyi mjitafutie, msitikie kulipwa huko, muende huko sijui lete furugu, mfanye nini? Si ndio? Sisi tuna nini, peace peke yake, peace peke yake.
Mara kwa mara vijana hawa hushirikiana na wadau wengine katika kampeni zao pamoja na makanisa. Victor Ogale, KTN News.
Na aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar pamoja na gavana wa Murang'a wamepuuzilia mbali tangazo la kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga, wakisisitiza kwamba uchaguzi utafanyika licha ya msukumo wa NASA kususia marudio ya uchaguzi.
Mara anataka kumwondoa huyu, mara sijui huyu ni shida kwako, huyu ni shida kwako, jaji huyu humtaki, kitu hichi ukitaki. Finally he threw it away. Yeah, he thought he had created a crisis only for him to realize that Ekuru Aukot and the rest coming on board was going to stabilize the ship. Now, initially he had thought there would be no elections without him.
Now, actually, Kenyans are moving on without him, and many Kenyans want to move on. So what Raila is doing constantly is trying to create a situation of crisis so that then he can be able to invite other adversaries in this contest onto a table of negotiation. And I believe myself that at least to rip up the little that he can from what is left of the slightest opportunity he had to become president of Kenya.
This mambo ya scaring Kenyans that we expect a major announcement, he's already announced the worst. People should demonstrate, people should cause chaos according to him. Unless now he wants to retract and say, well, I've realized myself and I'm calling upon Kenyans not to demonstrate and to be peaceful and not to cause chaos. So we are not expecting much from him.
Na mtazamaji, mke wa rais Bi Margaret Kenyatta hii leo amepeleka kampeni katika kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, mkutano wa hadhara ulifanywa katika eneo la Othaya. Margaret aliwataka wakazi kujitokeza kwa wingi ili kuweza kumchagua Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa tarehe 26 mwezi huu.
Today, I want us to remind ourselves that we have a very important role to play in this country. Women today have a strong voice. We have a very strong vote, and all our votes matter. They will all make a difference. You have the power to determine the future of this country. And I congratulate all the women leaders for choosing to serve their communities because you understand women's needs. So I plead with you to stay the course so that on October 26th, just a few days from now, we as women, as Kenyans, as citizens who believe in progress, must come together and vote. We must declare to the world that we want to move on. Every one of you seated here today can help win this election for Uhuru Kenyatta by an even larger majority. This election matters, and so I urge you, as women, mothers, talk to your families, your friends, your neighbors. Go out on the 26th of October and vote. Kumera, kumera. Kindera, kindera.
Na mtazamaji, basi ni wakati wa mapumziko na kisha tukirejea tungali na taarifa zaidi, usiende mbali.